Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema hapa na Mheshimiwa Naibu Waziri, asubuhi na mapema tulivyoamka, hata kabla ya kunywa chai, mliona msafara wetu unaelekea eneo la Mlowoka kuelekea Nangurukuru. Tumefika pale tukaona namna ambavyo toka Februari 29 mmeshindwa kwenda Nangurukuru na wale wakule wameshindwa kwenda kuja huku. Tumeona changamoto ile, lakini niwahakikishie, baada ya kufika site tumekuta pamoja na changamoto za mvua za El Nino, lakini hata wataalamu wetu ambao wanasimamia pale kulikuwa kuna uzembe wa aina fulani. Tumekuta mkandarasi yuko site, mitambo ipo, lakini wataalamu wanaotakiwa kuwa site kwa ajili ya kudhibiti ile hali hawakuwa wa viwango vya kutosha. Hivi ninavyozungumza, meneja wa TANROADS mkoa wa Lindi naondoka naye. Liwale oye! Huyo nimwambia naondoka naye, nitampa majukumu mengine. Nimeleta watu ambao ndani ya siku nne, ndani ya siku nne kuanzia siku ya leo. Leo ni Jumatano, si ndio? Leo Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi nimeelekeza barabara ile, nataka kuona inapitika kwenda Nangurukuru. Mkandarasi ambaye tumemwacha nimemwelekeza kuongeza mitambo. Pale tumekuta kuna excavator mbili. Nimemwelekeza aongeze matipa. Excavator inapokuwa inapakia lori, wakati lori inaenda kumwaga kifusi, apakie lingine yawe yanapishana, badala lori hilo hilo linaenda linarudi, muda unaenda huku nyinyi mnaendelea kukosa mawasiliano. Hilo tumelirekebisha. Liwale oye! Kuchauka oye! Kwa Mheshimiwa Kuchauka, sasa hivi wewe pamoja na wananchi wako muendelee kuangalia saa leo, kesho, kesho kutwa, kufika Jumamosi. Mimi huwa sisemi kitu ambacho ninashindwa kukisimamia. Mawasiliano yakirudi, lakini sio eneo lile la Mlowoka peke yake. Nimeelekeza barabara yote maeneo tumeangalia kuja huku na kwenda kule, kuna mikwamo kwamo, watakuwa wanaenda wanadhibiti yale maeneo, ili maana nilikuwa naambiwa kutoka Dar es Salaam kuja hapa kabla ya mvua kunyesha mlikuwa mnatumia mabasi yalikuwa yanaingia hapa kwenye saa 8. Tunataka turudi kwenye huo muda. Liwale oye! Kishie kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Serikali inayoongozwa na mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni barabara hizi mbili kubwa kupitika. Hamna kisingizio. Iwe ni kwa madaraja ya chuma au kwa namna yoyote ile. Lakini kama nilivyowaambia jana, mwarobaini wa kudumu wa kuiunganisha Liwale na maeneo mengine ya Lindi na nchi yetu ni barabara ya Masasi Nachingwea Liwale kujengwa kiwango cha lami. Sasa hivi tunamtafuta mkandarasi. Mkandarasi atakapopatikana na ziara hii ambayo tunafanya, na kwa vile tumejifunza katika mvua kubwa hizi ambazo zinaendelea kwamba lazima tuanze na madaraja ili mvua inaponyesha, hata kama lami inaendelea kujengwa, nyinyi wananchi muendelee kuwa na mawasiliano na Nachingwea pamoja na Nangurukuru.